Kuna watu wana jur'a kusema nsahali, lakini huu moto unavutisha. Idha ra'atuhum min makanin ba'idin, uko mbali kule ushawaona wale watu waovu. Sami'u laha taghayyudan wa zafira, utakuwa wanguruma ule moto wa Jahannam, wanguruma kisawasawa, yani wataka wale watu waingizwe ndani yake, wazidi kuwa na hofu wale watu. Sasa nani anayeweza adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nani ambaye waweze ya adhabu? Nasoma katika Qur'an uone namna gani watakuwa watu wa motoni ndani ya adhabu. Wahum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, wapiga ukelele ndani ya moto wa Jahannam, ya Rabbi tutowe twende tukafanye mema huko, si yale maovu tuliyokuwa tukiyafanya. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara, hamkupewa umri hapa, ikiwa ni kuzingatia ungezingatia hapa duniani. Watakata tamaa ndani ya moto wa Jahannam. Faqala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al'adhab. Mwisho watakuwa wakiwaambia khazanati jahannam, malaika. Waqala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam ud'u rabbakum, hata hawakumwita kuwa ni Mola wao mlezi, wasema ud'u rabbakum. Washakata tamaa kabisa na rehema za Allah, si tena waomba kutolewa, la, yukhaffif anna, atukhafifishie, si kila siku, yauman, siku moja tu, moja tu, yani katika haya maisha ya motoni angalau siku moja tu, yukhaffif anna yawman min al'adhab. Waomba takhfif ya siku moja peke yake, watakuwa katika hali gani ya watu? Qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bilbayinat, ni hamkujiliwa na mitume na hoja za wazi wazi wakawalingania wakawaonya kuhusu huu moto? Qalu bala, hawakatai, watasema ndiyo. Qalu fad'u, haombeni basi. Wama du'aul kafirina illa fi dhalal, kwa majuto yao hayatawafaa, kuomba kwao takhfifa hakutawafaa chochote. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Allah sema qala khsa'u fiha wala tukallimun, waangamie huko ndani na tena wanyamaze kimya, wasizungumze, waamrishwe ndani ya moto wa Jahannam. Hiyo ni hali ya kutishia sana.